Ujue sisi tuko juu ya mambo kama haya.
Nini mbaya na wewe Karo? Kwani hujui hakuna atakaye kuoa bila kabla hajakujaribu?
Huo ni uongo. Ndazi gani ambalo ungelipenda kula? Lile ambalo ni safi ama ambalo watu 10 wamelikula, wamelichafua kisha wakalitafuna na kujitemea mate?
La, unajua siwezi, lakini Karo, nitajuaje kama unanifaa kama hautaniachia nionje tu kidogo?
Jared, kuonja kusuri ni wakati sisi ni marafiki. Jamaa zetu wana uhusiano mwema wenye heshima. Kila unachotaka tu ni kutosheleza ulafi wako.
Unamaanisha nini Karo?
Namaanisha inafaa tuzungumze juu ya mambo yanayofaa.
Yanayofaa kama nini?
Kama kumpenda Mungu, jamaa zetu, masomo yetu na vitu vingine muhimu, hata ndoto zetu za siku zijazo. Alafu kwa wakati unaofaa, sisi na jamaa zetu tutaweza kuoana. Hii ni heshima kwa Mungu na Mungu atafurahishwa na mambo kama haya.
Hebu ona Karo, kama ni pesa ninazo kiasi.
Yaani, unaona utaninunua? Mimi najiheshimu zaidi ya pesa. Mimi si kitambaa ambacho utakitumia kisha ukitupe. Mimi sinunuliwi. Wewe, inabidi ujifunze sana jinsi ya kutunza msichana.
Lakini Karo, mimi nakupenda na najua siku moja nitakuoa. Nilitaka tu nijaribu kidogo tu, hivyo tu, sina ubaya.
Jared, haunipendi, unajipenda tu. Unataka tu kunitumia kwa raha zako. Mimi sio zuzu hadi nikubali hiyo uongo yote ambao unatumiwa na wavulana au wengine wote. Kama ungenipenda kwa dhati, ungependa kunitumia kwa njia hiyo. Ungeniheshimu mimi na jamaa yangu. Mwanaume anayekataa kuitembelea jamaa ya msichana hana nia ya kuingia katika maisha ya ndoa. La, Jared, nampenda Mungu na naheshimu mpango wake wa upendo wa ndoa. Sitokubali unitumie kujiridhisha.
Yes. Endelea.
David, mambo ndio ilikuwa hivyo. Ni hivyo tu.
Kuhusu wale vijana.
Hey,
Mimi nilijua, nilidhani lazima kuna maneno hapo.
kabisa. Kumbe wewe ulijua mapema, lakini mimi nashangaa. Nahofia sana urafiki kuisha namna hiyo. Lakini mi nafikiria Jared anahitaji mwanaume mwenye usia kama wewe na mwenye umbo, mwenye kuheshimiwa, na nafikiria atasikia mambo yako.
Aha.
Hebu nenda usaidie yeye, umuongee na yeye kabisa.
Sawa.
Nafikiria kila kitu itakuwa sawa.
Ah, si unajua tu. Hey.
Kabisa.
Ah, unajua. Wacha niende mchukue ili niende niongee naye.
Yeah. Sawa sawa.
Sawa.
Yeah.
Jared. Naonekana kuna shida ama nini?
Mzee David, kusema ukweli, mimi huyu msichana Karo simuelewi na amenichanganya kabisa.
Wacha nikwambie kitu kuhusu wanawake. Unajua wanawake, Mungu ameumba ndani ya mioyo ya hawa wanadada ufuto fulani ya kutamani mahusiano ya kudumu, ya kujitolea mhanga.
Mzee David, si nilidhani ni kawaida kwa mwanaume dume kujishindia wanawake na kuwatumia jinsi anavyotaka?
Ah, hiyo ni kweli, lakini hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu ya wanyama. Kwa maana hivyo ndivyo Mungu alivyowaumba, kukimbishana msituni. Lakini nataka uelewe jambo hili ambalo ni la maana sana kwako Jared, ni ya kwamba sisi si wanyama. Sisi ni wanadamu. Mungu alituumba kwa mfano wake yeye mwenyewe. Unaona Jared? Akaumba mwanaume na akaumba mwanamke ili waishi kwa furaha na kuheshimiana katika ile uhusiano ambayo ni thabiti.
Na je, kuna kosa gani nikionja maisha ya ndoa kabla sijaoa?
Hilo ni swali nzuri. Naamini ya kwamba unaelewa stima. Unaweza kukumbuka kilichofanyika kwangu katika ofisi wakati nilipowasha stima kabla sijaunganisha vizuri zile nyaya zake?
Kumbuka. Ninakumbuka vizuri kulikuwa na uharibifu mkubwa sana.
Kweli kabisa. Sasa nikuulize, unafikiri ni nini inaweza kufanyika ikiwa mtu anaweza kuwasha stima katika mlingoti wenyewe ikiwa bado hajaunganisha vizuri zile nyaya zake, nini itafanyika?
Wa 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 wa. Kunaweza tokea maafa makubwa sana.
Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa ni kama stima ambayo iko na nguvu mingi sana. Unajua, ukiishi maisha ya ndoa katika ile mahusiano ambayo ni ya kingono katika ndoa, inaweza kuleta baraka kubwa sana katika maisha yako. Kufanya ngono nje ya ndoa inaleta uharibifu mwingi sana, inaleta maafa, inaleta kuumiza mioyo na hata kuvunja maisha ya watu wengi sana katika maisha yao. Kwa kweli, Jared, hakuna mtu yule anayeweza kuhesabu ile uchungu ambao watu wengi wanapita ndani kwa ajili tu ya kuingia katika uhusiano wa kufanya ngono bila kuwa katika ndoa. Kwa mfano, ukimwi, kuna magonjwa ya zinaa, kuna mimba zisizohitajika kwa wasichana ambao hawajaolewa na matatizo mengine mengi. Hii ndiyo sababu tunafundisha vijana ya kwamba kwanza waheshimu ndoa, pili waheshimu miili zao, ili waweze kufuata mpangilio ambaye ni bora wakati wanapohitaji kuoana, sio kukimbishana tu.
Sasa nimeelewa kile ambacho unamaanisha, lakini kuna ugumu bado. Wakati wa kumsubiri hadi ifike wakati wa kuoa, ninaona kuna ugumu pale.
Jali yafaa elewa kwa mimi ni mwanaume na mimi pia nilikuwa kijana kama wewe vile huko. Ile kitu ninajua ni kwamba inahitaji uvumilivu na nidhamu. Kwa kweli ninaelewa kwamba ikiwa utampenda msichana kwa dhati katika moyo wako ya kwamba unampenda, kitu cha kwanza utafanya utamheshimu. Pili, utaheshimu jamii yake. Hautamchukua kama takataka tu ya kumtumia tumia tu ovyo ovyo. Hii ndio mpangilio ambaye ni dhabiti katika maisha ya ujana. Inaonekana vijana wamemaliza, tunaweza kwenda pia.
Ni sawa.
Sawa.
Sasa Karo,
Nzuri. Kwani unarudi?
ya na nimekuja kukuaga.
Aya, kwaheri.
Lakini Karo, nimekuwa nikiwaza kuhusu yale mambo ulioniambia na pia yale mzee David alinieleza. Uliyosema ni kweli na nilikuwa mpumbavu kwa kufuata mawaidha mabaya. Kumbe ningefikiria kama kijana Mkristo. Na nimemwomba Mungu sana msamaha na nimekuja kukuomba pia msamaha, kwani nilikosa kwa kudhihirisha ubinafsi.
Asante. Nimekusamehe.
Na Karo, kukupigia simu ama kukutumia ujumbe mara kwa mara utajibu.
Hilo ni sawa. Na ndio hii hapa mikate niliyoioga kwa ajili ya safari yako. Viungo vimechanganywa vizuri na vimeundwa kwa ustadi.
Asante Karo, kweli wewe ni rafiki wa dhati. Nitakupigia simu.
Sawa.
Haya.